Shukuru sana Bwana. Asante sana. Bwana asifiwe.
Kwanza nashukuru tumevuka, tumevuka.
Nilipokwenda ofisini kwake sikuenda kama kufahamu kwamba atagombea ubunge. Nilienda kumtembelea kama msharika wangu. Bwana asifiwe. Na ndipo akanishirikisha jambo hilo na tukafanya maombi, na hayo maombi aliitolea sadaka. Hiyo lazima tuwe wa kweli, kwa sababu Mungu unapomuomba kwa jambo lolote ukamtolea sadaka, Mungu anaikumbuka sadaka hiyo. Ndio sababu wimbo huu wa Kimasai unaimba ya Damwanga Ilasari. Na siku nyingine nikaja hapa nyumbani nikiwa tu mgeni, tukafanya tu sala, tukasema tumwachie Mungu, mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Bwana asifiwe. Lakini juzi kiliyopita, siku ya Jumanne kama sikosei, tuliwasiliana kwa ajili ya shukrani hii, lakini tukaja tukasitisha, tukawa na mashaka fulani kwamba tusije tukaharibu. Tukasitisha kwamba tusubiri ili matokeo yakitoka ndio tuamue ni Jumapili au ni Jumatatu. Lakini matokeo yalipotoka jana mida ya saa 4 ndio tumeanza kuwasiliana. Daktari Johannes Lempulum Lukumay pamoja na familia, mama na watoto na marafiki Mungu ambao wote wamekuja kuwasindikiza katika shukrani hiyo katika ibada ile ya kwanza. Na asante kwa sababu umetuongezea marafiki. Na asante kwa sababu umetuongezea undugu. Na asante kwa sababu umetuongezea kufahamiana na watu wengi zaidi. Nashukuru kwa kila mmoja aliyetoka mbali na karibu kuungana nasi katika jambo hili. Na sasa tunashukuru kwa ajili ya ualiko na ukaribisho ambao tumekaribishwa katika familia hii ya daktari.